Na mtazamaji, karibu tena baada ya pumziko hilo. Tunamalizia malizia. Dan, kwako tukimalizia, mtu anafaa kuangalia nini kwa mke zaidi ya ukabila, kabila ama matakwa ya wazazi? Tukimalizia.
Penzi, jambo la kwanza. Jambo la pili, mawasiliano. Jambo la tatu inakuja katika ile masuala ya maono yenu ni nini? Je, yanaingiana? Na katika hali ya kisaikolojia tunasema ile personality rhyming. Je, mnaona ya kwamba yale maumbile yenu na maadili yenu yanaingiliana vizuri? Lakini jambo kubwa zaidi ambalo linafunika hao mambo yote ni kuangalia hali yenu na uhusiano wenu na Mungu. Ile pia ni jambo muhimu sana. Maanake ikija katika masuala ya sasa, ukiangalia juu ya dini, unaona saa zingine inaleta mtafaruku. Kwa hivyo ile ndio mimi naweza sema ni kitu kikubwa zaidi. Je, msimamo wenu na dini zenu ama imani yenu na Mungu iko vipi? Ile ikiwa imeingiana, mambo mengine yanaweza kufanya nini? Kusawazishwa polepole, kama mambo ya kitamaduni, na kama wazazi wamekubaliana, lazima mwende muweze kuongea nao, na kama wamekubaliana katika watu wasonge mbele.
Naam. Kwa hivyo msimamo wa wazazi, kabila hamna.
Msimamo wa wazazi kama nilivyosema ni muhimu, ila wewe una haki ya kufanya uamuzi. Maana wewe miaka 18 ukifanya kosa utaenda jela na wazazi wako, Utakwenda peke yako.
Utaenda peke yako.
Pia katika ndoa ni hivyo hivyo.
Asante sana. Naomi, msimamo wako, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu itakuwa, napenda venye Dan amesema, kwanza Mungu, Mungu mbele, kisha trust and love. Period.
Hivyo.
Hivyo.
Maoni yako labda nikuregeshe tena tu kwa watu ambao wanatamani kuoana hivi lakini kuna pingamizi kali sana kutoka kwa wazazi wao. Unawashauri vipi?
Kwangu ningesema gut. I don't know how gut is called in Kiswahili, but gut yako, Ujasiri wako mali unakupeleka.
Ujasiri.
Naam.
Stick with that.
Ujasiri wako.
Ujasiri wako.
Asante sana. Victor, kauli yako ya mwisho?
I think venye both of them wamesema, kitu cha muhimu ni kufuata roho yako. Cha kwanza. Mara mingi mimi nasema ni Mungu anakuletea mke. Si mama, si baba, but ni Mungu anakuletea mke. So kama Mungu ameniletea mke na ame allow akuje kwa maisha yako, then the rest inakuwa irrelevant.
Naam, mzee wetu, hebu tufungie sasa. Maanake hapo kuna vijana wanataka kuoana watakavyo, kuna wazee wanakuja kwako wanataka kukushauri wawafanyeje hawa vijana wao.
Mungu kwanza kabisa ndiye ako mbele kwa sababu ndiye amesema ya kwamba tuoane. Jambo la pili amesema muoane na ndipo babako na mamako walioana ukapatikana. Vile vile hapo unahitajika uwe na baraka zao pia. Kwa hivyo lazima kuwe na ushauri kati ya hao wote. Kwa hiyo kupendana hata kuonyesha ni nani utapenda. Bora tu upendane na upendane kwa hiyo trust. Lakini ukishapendana ujue ya kwamba yeye anataka kujua kijana wangu amefaulu ama msichana wangu amefaulu kuchagua bibi, amebarikiwa na bibi, ama hii ni kitu ingine itakuja kuleta mfurugano hapa kwa hii nyumba ambao tunajua amani.
Naam, naam.
Kwa hivyo tunahitaji hata kama mapenzi iko, ujue uchunge hata wazazi wako usiwaudhi, kwa sababu wao wanakujali, wamekulea, wanataka hata mazuri, sio kwako tu, hata kwa vizazi vijazo, hata the grandchildren.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unahitaji baraka kwa wote, kwa hivyo mshauriane.
Naam.
Na tukiwa wazee tunaambia vijana hata kama usiende speed sana, we chunguza mwenendo wako na utafute mawazo ya wazazi.
Naam. Shukran, shukran sana. Ni Peter Munga huyo, ni katibu mkuu wa Baraza la Jamii ya Wakikuyu. Tuko na Victor pamoja na mkewe Naomi na mshauri wetu Dan Mgera. Imekuwa vizuri sana tukachambua hili swala na tunamalizia hapo. Nimekuwa wako Lofty Matambo, ni fahari yangu sana kuwa nawe tena juma lijalo. Nasema asante sana kwa mtayarishi Laura, wapiga picha wangu hapa mabinti, alafu pamoja na mwelekezi Raul. Shukran sana za dhati. Mary Kilobi atakuwa anaendeleza mambo haya, lakini kwa taarifa za KTN leo weekend upande wa pili wa studio. Na kuacha na Kimbwanga, iwapo wewe unataka kuwabatiza watoto wako, lakini watoto wako wako chini ya umri wa miezi 3, wachukuliwe watumbukizwe katika maji kihali ya kiakrobatiki, utakubali kama mzazi? Tazama Kimbwanga kutoka Georgia.